We are the Overcomers Church, ready to present to you a drama entitled
Bearing fruits.
Entitled
Bearing Fruits.
Yes, Bearing Fruits. So sit back, relax, and enjoy. And don't forget to put a banana smile. Welcome.
Thanks.
Enos and Amos, Elon and Elon meeting after work.
Hey Buda, ndipo natokea.
Manze, nimechoka hata sijielewi, nataka tu niende nipumzike.
Mi pia, the workload has been quite something.
Saseni wasee, ona vile mmechapa juu ya kazi ya mtu jamaa, mtaendelea kuchapa huku kazi hata bila increment ya salo. 10 years down the line, there's nothing to motivate us. Mimi naye ni mjanja, dili kiivana, mtamshow simuogopi, alafu niende zangu.
We, tebu concentrate na kazi yako ama pia ujanja wako kusaidie. Mi pia niko na majukumu za kwangu plus na nimechoka, usinijaze akili.
Mjanja wapi kuhepa job ukizunguka alafu ukipiga gumzo alafu kutuchachisha hapa inakusaidia na nini? Get a life bwana, busy body.
Hey, yeah, hujaniambia vizuri bro.
Ah, we ishia, we sisaidia mtu na kitu, leave alone kujisaidia, tembeza kiatu.
Sawa sawa, lakini niko na 411, hiyo nayo ni mwecheche.
In unison with eyes wide open.
Tena.
Tena
Jamaa na left very soon.
nani?
The boss.
Aende wapi tena na hiyo yote ni mali yake? Watajipata pabaya siku moja. Jifunze kuheshimu mkubwa na kupenda kazi yako.
Wacha niende zangu, but kesho mtasikia siwadanganyi.
Walking away in different directions. The boss Jabali, seated at the table, he then summons his 10 servants.
Good morning, Francis.
Good morning, sir.
I would like you to send WhatsApp message to our department head to come to my office in the next 30 minutes.
Right away, sir.
After 20 minutes, they began trickling in one after the other, including Elon, Enos, and Amos, among the other seven. Jabali waits for them to settle before he begins to talk.
Good morning, everyone.
Morning, sir.
First and foremost, I'd like to thank you all for the quick response, despite the short notice. Mine is to inform you of my departure. I'll be gone for a while, and I cannot promise how long it will take, but I'll be back before you know it. I wouldn't wish you guys to suffer in my absence, calling me names, saying Mara ho, Mara here. So hey, Francis.
Yes, sir.
Go get my briefcase from the car.
On my way, sir.
Amos leans towards Enos and Elon, whispering something to them.
Thanks. Now, take this money, put it into good use until I come back again. Let none of you suffer.
Thank you, sir.
That's all for today. Be good to one another. Then, bye. Then till be good to one another. Work hard to protect the name of our company. Sawa.
Thank you, sir.
As they walk out one by one.
Hey, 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 wait for me. Mimi ndio ule msee, nikisema utendeka, hata mnidharau. By the way, mimi hizi doo zake sitaki kujisumbua nazo cause mimi namjua vizuri.
Looking at him with contempt, click, walk away, leaving Amos standing there talking to himself.
Sasa nimewakosea nini? Hamnitaki tena, hamnitaki no. Bali hii wataongezewa cheo na salo, lakini wameacha tu kaa sisi. Wacha niende zangu.
Marketplace. Elon selling Motura.
Moto Fresha Johnny customer, Moto Fresha Johnny customer, Moto Fresha Johnny customer. Hadi sijafunga. Karibu customer, ni kati ya ngapi?
60 bob weka kwa pochi. Yako bye.
Second customer with cash buying 3.
Moto Fresh Johnny customer, Moto Fresh Johnny customer, Moto Fresh Johnny customer. Karibu customer, ni kati ya ngapi? 60 bob weka hapo kwa pochi. Kuna cash.
That customer put buying one as they passed by the coffee vendor, Enos.
Haya kawa moto customer, haya kawa moto customer, teremsha na kawa moto. Sister, hey bro, say sai.
Kama iko mandazi usisahau.
You have more sugar, I hope you reduce it. Na kitu ya kuteremsha nayo.
Labda uone next time.
Sawa.
They made a lot of sales and even expanded their businesses, while Amos was seen at some point desperate for food while looking at his mina and keeping it back. He stood up to go and have some food for credit, but Elon and Enos has already finished their day sales.
Ah, it's always nice to be back home. Francis, go get my people, tell them that I am back, eager to meet them.
Yes, sir.
Yes, sir.
Making phone calls.
Hello, Elon.
Hello.
The boss have summoned you to his office right away.
We are coming.
Wow, how have you people been? Good to see you once again.
Good to see you too, sir.
Sir, we miss you.
We miss you. Sir, when are we resuming work?
First and foremost, let us talk about your minas and rewards. Sindio?
Sure.
Elon, come forward.
Sir, your minus has earned 10 more.
Congratulations, a good servant you are indeed. Because you have been trustworthy in a small matter, you'll be in charge of 10 counties.
Thanks a bunch, sir.
It's nothing. Next, Amos. Enos.
Sir, your money has earned 5 more.
You'll take care of 5 counties.
Thanks to Sarah mkubwa.
Haya, twende kazi. Next, Amos.
Saa, wacha nikuambie, initoke leo, doo zako ndio hizi nimekuwekea vizuri kwa leso yangu chini ya godoro, manake najua wewe ni mgumu. Baradhuli, fedhuli, mnyanyapaa, mkiukaji wa haki na kibinadamu. Mi sitaki nichukue pesa zako alafu nifanyie madhambi, mimi si fala.
Basi kama umenijua hivyo sana, mbona Shuka. Basi kama umenijua hivyo sana, ungeniwekea do zangu kwa bank fixed account for that matter zizane interest. Useless servant. Basi kama umenijua hivyo sana, basi kama umenijua hivyo sana, basi kama umenijua hivyo sana, nitakuchukul eh? Basi kama umenijua hivyo sana, nitakuhukumu kwa maneno yako. Useless servant. Njoni mnyang'anye huyu hizo pesa, mpe yule wa 10, mwongezee yule wa 10, na yeyote ambaye amenikataa mlete hapa achujwe.
Elon and Enos walking while wondering why hiyo decision ya mdozi imekuwa noma.
Kwani alikuwa anatupima tu?
Ni kana kwamba, but mimi nimelearn that chochote umepata kama ni fedha kidogo, yatakupasa kuwa careful na vile tunaitumia faida kuzalisha matunda.
Yes, of course, hata katika safari ya wokovu kuzalisha matunda ni lazima kulingana na karama tulizopewa na Mungu, neema nyuma yake.
Karama sasa ni nini?
Ah bro, karama ni gifts kama vile huduma zetu kanisani, kupreach, kuteach, uimbaji. Hata huko nje kuna madaktari, ma MD, ma CEO.
Hata kinyozi na salon, vyote hivi tunafanya jua ni ya kunufaisha mmoja na mwingine.
Sure, ili kumtukuza Bwana. By the way, ushawahi notice yule jamaa mwisho mkono gamu stingi huwa habarikiwi?
Yes, of course, kazi ya yule skofa ni kunung'unika tu na wale majamaa si waongea mob.
Kabisa, kama zile empty words kwa Book of Matthew 12:36. Hapo accountability ni muhimu na kwa Mungu lazima tuwajibike vilivyo na kuwa waaminifu kwa vyovyote vile.
Wapendwa, hatukuitwa na kuokolewa na kujazwa Roho ili tuketi tu, bali tuzitumie vipaji vyetu kuzalisha matunda na hivyo tukazidishiwa. Swali ni unafanya nini kwa nyumba ya Mungu na jamii kwa jumla? Yeye Mungu akiangalia ataona matunda. Shukran.